In essence, I became the first casualty of Ngeno's association with me. And the first casualty was my impeachment for being a friend to him.
Tangu mwaka jana Disemba, Johanna Ngeno aliweza kupitia nyakati ngumu zenye maumivu. Alikabiliwa na kutelekezwa na kukosa msaada licha ya juhudi zake kubwa kwa jamii.
And allow me to say this because I'm a governor from that region. There are certain things that this man fought for. Number one, issues of land are very emotive within those areas he comes from. And Meli had said rightly. There are still unresolved issues that this man fought for. In the confines of our spaces, he discussed passionately, and we cried when he, on Angata Barikoi, he cried for the Mau evictees. Equally, joined hands together as we discussed the land injustices in Kericho tea estates. Out of this, because I know my good friend is clapping here, I just want to say that may God rest the soul of Johanna Ngeno in eternal peace, together with his friends, and may God give the family comfort at this difficult time.
Johanna Ngeno aliweza kusimama na watu wake katika nyakati ngumu zaidi. Hakuweza kuwawacha. Kupigwa tear gas alipokuwa akitetea wahanga pale Mau Forest. Johanna Ngeno aliweza kusafiri hadi Angata Barikoi kusimama na wananchi waliokumbwa na migogoro na changamoto ya ardhi kule, ambapo wanyakuzi wa ardhi walikuwa wamekuja wanataka kunyakua hiyo ardhi. Johanna Ngeno aliweza kuenda mpaka kule Angata Barikoi, akaweza kusimama nao, akaweza kuwatetea, akaweza kusimama kati ya polisi na tear gas na wananchi, akasimama katikati yao. Hiyo yote ni kuweza kuwatetea.
Ile mtu
Regeza hii kitu.
Mimi sina funguo, nakuja kuregeshewa.
Wewe regeza, nimeumia.
Regeza Kenya, hata kama hata kama bwana, regezea pingo bwana.
Nimeumia, uone venye nini? Ama Kenya bwana. Wewe regeza hii kitu.
Nani yako nafungua pingo?
No, no, regeza hii kitu.
Nimeuliza nani yako nafungua pingo bwana?
Na unanigonga tena.
Unajua hizi Mheshimiwa, hebu fungulia. Wewe nani?
Wewe regeza hii kitu.
Leta funguo wapi?
Baada ya kifo chake, viongozi wengi tumeona wameweza kutembelea boma lake na kuweza kuonesha huzuni na machozi ya mamba, machozi ya samaki. Kwa nini hawakuwepo wakati Johanna Ngeno alikuwa hai akihitaji msaada wao, akihitaji hata mtu wa kuja kusimama naye? Kwa nini walimuacha? Johanna Ngeno alitumia fedha zake ili kusaidia wanamuziki kutoka bonde la Ufa. Johanna Ngeno hata alienda zaidi, akaweza kufika kijiji cha Kapchorwa kule Uganda. Hiyo yote ni kuweza kuimarisha vipaji vya wanamuziki na kuweza kuimarisha umoja ya wanamuziki wa Kalenjin. Viongozi wengi tuliona waliweza kumtelekeza alipokuwa hai, waliweza kumsengenya vibaya katika vikao vya kisiasa. Na hata tunaona gavana wa Kericho Mutai ameweza kusadiki mwenyewe jana, akaweza kusema yeye ndio sababu walianza kumuimpeach ni kwa sababu alianza kuwa na ushirikiano na marehemu Johanna Ngeno. Wakati kuna watu kwa hiyo masengenyo yao, wakati walijua hivyo wakaamua wakaleta impeachment ya huyo gavana wa Kericho.
The idea was that we said, how can we bring the whole nation together at that time? And how can we advance the agenda not only of the community, but of the president? And that's how we created this concept right in the boardroom of my house with these men. Then that the problem came up. There was no money. So we looked into Aja, where can we get the resources? So I tell this guy, I have this, but Chok has this. Let us look out for this man, Tutu, to bring in also some few coins. And that's how the first festival happened at Kapkatet. Of course, it is in all knowledge that the question of kingpin arises also at that time. And when it came about, as Aaron had said, Always political formations and all that. In essence, I became the first casualty of Ngeno's association with me. And the first casualty was my impeachment for being a friend to him. And this man sat with me through the night, and we worked together. And just to say this in essence, because we'll have time to discuss this at home, is that this man loved people, he stood with everyone, and he had an open heart, who was forgiving, and a man who has a vision. Lastly, Ntutu.
So jinsi mmevyomsikiza Gavana Mutai, hivyo ndio ameweza kusema. Na ukiweza kuangalia vizuri nyuma ya hiyo kamera, ukiangalia nyuma ya gavana, nyuma yake umeona Kimani Ichung'wah wakati alisikia tu gavana akiweza kutaja maneno ya impeachment na vile alikuwa akishirikiana na Johanna Ngeno, umeona Kimani Ichung'wah ameweza kukuja nyuma yake akismile, akianza kugonga gonga gavana asiende kwa hiyo maneno, kumaanisha gavana alikuwa anaongea ukweli. Ndiposa umeona Kimani Ichung'wah amekuja na kuanza kumkatiza katiza na kumgonga gonga kwa mgongo. Hao viongozi waliweza kuchafulia Johanna Ngeno sifa zake katika ngazi ya juu na uongozi wa juu na kumwekea fitina. Oh, Johanna Ngeno anataka kuwa kingpin. Oh, sijui anataka ageuze nani. Hayo masengenyo yote waliweza kuongea.
Of course, it is in all knowledge that the question of kingpin arises also at that time.
But wakati ameweza kufariki, au viongozi ndio wamekuja kwa boma lake, nyumbani kwake, na kuweza kumimina sifa wakati ameweza kukufa. Walikuwa wapi alipokuwa hai? Mbona hizo sifa kumimiminia hizo sifa alipokuwa hai? Wanangoja amekufa ndio wanakuja kumimiminia hizo sifa, wakati hizo sifa haziwezi kumfaidi. Johanna Ngeno anaonekana kama baba aliyetoa maisha yake, faraja na usalama wake kwa ajili ya wengine, huku akiweza kuficha maumivu yake nyuma ya tabasamu. Aliweza kuficha maumivu yake nyuma ya tabasamu. Baadhi ya viongozi walitoa ahadi ya kuweza kusupport miradi yake, ya kuweza kukuza wasanii, kuweza kukuza wanamuziki wa Kalenjin, lakini hizo ahadi hazikuweza kutimizika. Amekufa kama wale ambao waliahidi hizo ahadi hawajaweza kutimiza. Johanna Ngeno aliweza kupigania watu wake akiwa peke yake, sababu wenzake waliweza kumtenga kutoka bonde la Ufa. Na jamii inapaswa kukumbuka juhudi za Mheshimiwa Johanna Ngeno pamoja na unafiki uliomzunguka Johanna Ngeno katika maisha yake na hata baada ya kifo chake. Maana hao wanafiki ambao walimzunguka akiwa hai ndio baada hao wanafiki wamekuja kumzunguka kwa kifo chake. Hao wanafiki ndio walikuwa wakimpiga vita kule, wakimsemanga. Saizi ndio wanakuja na kummiminia masifa. Mbona wakummiminia sifa wakati alikuwa hai? Walikuwa wakienda kwa hizo mikutano za kisiasa, wanamsengenya, wanampangia kwa sababu tu ya mambo ya kingpin. Waliona ana shine, waliona watu wanampenda, ndiposa wakaona future yake atakuwa mtu mkubwa. Wakawa wanampangia kwa hizo mikutano, wakiona anashirikiana na mtu fulani, huyu mtu wanampiga. Hao ndio wanafiki, inafaa jamii iweze kuwakumbuka hao wanafiki. Ndio umeona hao wanafiki pia bado bado wameenda kukongamana kwa boma lake, na hata baadhi ya hao wanafiki wanaomboleza wakiangalia mjane, wakiwaza vile watarithi huyo mjane. Lakini wakati Johanna Ngeno alikuwa hai, wakutaka kumsogea karibu, wakutaka kumsupport. Sasa hivi wanamuziki kutoka bonde la Ufa ndio wamebaki mayatima, sijui nani atawasupport. Tunaomba Mungu atoe kiongozi mwingine mwenye atakuja kuwasupport. Wale wanyakuzi wa ardhi wamepata nafasi sasa ya kuweza kuendelea na mambo yao, kwa sababu mwenye alikuwa anawapiga vita hayuko. Tunaomba Mungu aweze kutoa Kiongozi mwingine mwenye atakuja kuwapigania wale hiyo eneo bunge lake ambapo alikuwa anaongoza hiyo eneo bunge lake. Tunaomba Mungu kiongozi mwingine shupavu aweze kupatikana mwenye ataongoza hawa kama Johanna Ngeno. Watu wa Bonde la Ufa wameweza kupoteza kiongozi shupavu ambapo sijui nani atakuja kutoshea kwa kiatu chake. Na wale wanafiki ambao walikuwa wamemzunguka saizi wako wanasherekea, wanatoa tu machozi ya mamba, but inside wanaweza kusherekea. Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema. Tupie maoni yako kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.